Leo ni Machi 10, 2023. Karibu tupitie kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti kwa siku ya hivi leo, Ijumaa tulivu kabisa. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Muda. Hii ni VOT Media. Endelea kusalia na sisi na tutazame kwa kina kuhusiana na yale yaliyoandikwa kwenye magazeti siku ya hivi leo. Gazeti Majira, habari kubwa kabisa ni historia mpya, DC wa Mkuranga ampokea Zitto Kabwe akielekea Ikwiriri kufanya mkutano, asema maridhiano yataifikisha nchi katika asali na maziwa. Ukurasa wa 16 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, utaipata habari hii kwa undani kabisa. Habari picha ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo katikati mbele akifurahia wakati akizungumza na wenye viti wa mashina nyumbani kwa Abdul Mwenye ambaye alilala hapo usiku wa kuamkia jana, ikiandikwa hapa kwa maana ya habari picha. Lakini kuna habari nyingine kwenye gazeti hili Majira, gazeti huru la kila siku. Askofu Rais Samia ametuletea heshima. Ukurasa wa 4 utaijua heshima ambayo Rais Samia ametuletea na imeandikwa hapo pia. Lakini pia wananchi kata ya Uyui wamwangukia Rais Samia, imeandikwa hivyo kwa maana ya wananchi wa kata ya Loya wilaya ya Uyui mkoani Tabora muomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuharakisha ujenzi wa daraja katika mto Mwala unaounganisha vitongoji vya Majengo na Kakola wilayani Uyui. Ukurasa wa 4 una undani zaidi wa habari hii. January Makamba kufungua kongamano wadau gesi ya LPG Afrika, ukurasa wa 7 una undani wa taarifa hiyo gazeti Majira. Lakini JWTZ yatangaza nafasi za ajira, ukurasa wa 4. Tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye eneo la ajira. Lakini gazeti Majira bado lina taarifa nyingi sana ukurasa wa mbele. Rais wa Sudani Kusini amfukuza kazi waziri wa mambo ya nje, ukurasa wa 19 utakuja na undani wa taarifa hiyo. Lakini kuna makala maalum Rais Samia alivyoandika historia ya siasa za Tanzania kwa miaka miwili, utaipata kwenye gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Mwananchi Tanzania leo Ijumaa Machi 10, stori kubwa zaidi hapa ni maridhiano Chadema CCM gumzo, viongozi wastaafu wanasiasa wakongwe nchini wasema haijawahi kutokea. ACT Wazalendo CUF wakoleza moto, Askofu Bagonza ashauri wafidhina wasipuuzwe, imeandikwa pia gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini Dr. Lwaitama adai mamlaka zilikengeuka, ukurasa wa 5 ni kuhusiana na ile kesi ya kina Mdee, Halima Mdee, na imeandikwa pia hapa na ukurasa wa 5 na undani wa taarifa hiyo. Lakini pia CCM yataka mfuko kufidia wananchi wa bunge wanena, imeandikwa hivyo ni kutoka Simanjiro kule. Katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo ametaka kundwa pia kwa mfuko wa fidia kwa wananchi waliofanyiwa uharibifu na wanyamapori ili walipwe stahiki zao. Imeandikwa hapa gazeti Mwananchi Tanzania lina undani wa taarifa hii. Msafara wa Zitto wapokewa na DC, ukurasa wa 4 utajua ni msafara gani, DC gani pia ambaye amepokea msafara huo kwa kina kabisa. Pressure chanzo kifo cha Shehe, hii ni kutoka Dar es Salaam na ukurasa wa 5 na undani pia wa taarifa hii kutoka gazeti Mwananchi Tanzania na kile ambacho kimeandikwa kwa upana wake. Nalikamata gazeti Habari Leo, ili ni gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa zaidi hapa ni Marekani ya wasifu Rais Samia Mbowe, yasema ni mfano wa siasa bila wasama. Ukurasa wa pili utakuta gazeti hili limekupa undani zaidi wa taarifa hiyo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha inaonekana hapa mke wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mariam Mwinyi akipokea mfano hundi ya shilingi milioni 20 kutoka kwa naibu kamishna wa mamlaka ya usimamizi wa bima taifa kwa maana Tanzania Hadija Isa Saidi, zilizotolewa na taasisi hiyo katika kongamano La siku ya wanawake duniani. Lakini habari nyingine kubwa hapa ni CCM kuwaweka kitimoto mawaziri watano, yatoa agizo NFRA, yataka sensa ya mifugo. Ukurasa wa pili unakuja na undani wa taarifa. Lakini bado taarifa ya Mdee iko hapa kwamba Mdee wenzake wa mbana Dr. Lwaitama. Ukurasa wa pili nao pia unakuja na taarifa zaidi. Dr. Mpango azinadi fursa uwekezaji viwanda na madini. Ukurasa wa tatu pia una taarifa hiyo kumuhusu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Utapata taarifa yake kwa uzuri kupitia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Saba mbaroni wizi saruji mifuko 390 SGR. Bana, mambo yako hivyo SGR. Hiyo ni taarifa ambayo pia imepatikana kwenye gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia nalikamata gazeti la Uhuru Vijijini, Rais Samia atoa somo. Ni habari kubwa zaidi imeandikwa hapa, na habari picha pia ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo akiwa na baadhi ya wanachama wa CCM nyumbani kwa mwenyekiti wa shina namba 35 pale Njiro pale. Ndicho ambacho kinaendelea. Chongolo aweka historia ya kulala nyumbani kwa mwenyekiti wa shina. Ukurasa wa tatu utakuja na taarifa hiyo kwa undani zaidi. Ustawi jamii Pwani wapokea migogoro ya ndoa 689. Migogoro imekuwa mingi kweli. Ukurasa wa saba gazeti la Uhuru lina undani zaidi wa taarifa hiyo na taarifa nyingi pia. Ramli chonganishi zinavyochochea matukio ya mauaji mkoani Shinyanga. Ukurasa wa tano utakuja na undani pia wa taarifa hii kutoka gazeti Uhuru. Lakini pia nimalize na gazeti Nipashe kurasa za mbele. Gazeti Nipashe, mjumbe bodi ya Chadema sishangai kina Mdee kutoondolewa bungeni. Ukurasa wa pili utakuja na taarifa kutoka Nipashe mwanga wa jamii. Habari picha hapa ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ambaye ni Wilbrod Mutafungwa akitoa heshima za mwisho kwenye jeneza lenye mwili wa aliyekuwa mwandishi na mwakilishi wa gazeti la Nipashe kanda ya Ziwa. Utaona pia hapa kwenye habari picha. Mawaziri kikangoni kwa katibu mkuu CCM. Ukurasa wa tano una undani wa taarifa hiyo. Lakini pia RPC aongoza kuaga mwili wa mwandishi Nipashe. Ukurasa wa tatu utakupa undani pia wa taarifa hii kutoka gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Miaka miwili ya Samia, wadau wasema dhamira yake yaonekana zaidi kwa matendo. Utaipata pia gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Hayo yaliyoandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti. Tukirejea hapa tutakwenda kutazama kurasa za nyuma, lakini pia magazeti ambayo yanaandika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, endelea kusalia na sisi. Na mtazamaji wa VOT Media, tumerejea katika pitio la magazeti na wakati huu tunatazama upande wa habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe, habari picha inaonekana hapa, kiungo wa Yanga Mudathir Yahya wakati wa mechi dhidi ya Real Bamako ambapo Yanga walishinda goli 2-0. Lakini stori kubwa hapa ya kimichezo, Nabi afichua siri ya ushindi Yanga, aeleza bado hawajamaliza kazi. Hersi amwaga pongezi kwa dash dash dash. Kamwaga pongezi kwa nani? Basi kamata nakala ya gazeti Nipashe limeandika Simba kuifanya Mtibwa daraja. Bila shaka ni kuelekea kwenye mechi ya kesho dhidi ya Mtibwa kwenye ligi ya NBC. Mbappe anasema nafikiria ubingwa ligi 1-2. Ukurasa wa 21 una undani pia wa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pia kujiri. Lakini pia gazeti mahususi kwa ajili ya michezo ni gazeti Mwana Sport. Kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa zaidi hapa kwenye gazeti imeandikwa kwamba tunapenya hivi ramani ya Simba Yanga robo fainali. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania ama za Tanzania zina nafasi ya kutinga robo fainali kwa pamoja katika msimu mmoja. Hapa inaonekana makundi pia, kundi D ambalo wako Yanga kwenye shirikisho, Yanga akiwa nafasi ya pili na alama 7. Kundi C ambapo wako Simba kwenye klabu bingwa Wakiwa nafasi ya pili na alama 6, kila timu ikicheza michezo minne na ratiba pia ya mechi zinazokuja. Lakini habari kubwa pia hapa nyingine, Simba Yanga wagonga kwa Diakite, ni yule winga Teleza wa Bamako, Naby Ateta naye. Undani wa taarifa kuhusiana na winga ambaye alikiwasha kwelikweli inapatikana gazeti Mwanasport ukurasa wa pili kwa ukubwa wake. Lakini Ten Hag, Bruno freshi tu imeandikwa hapo pia kuhusiana na kile ambacho anakisema, namzungumzia kocha wa United Erik Ten Hag kwenda kwa Bruno Fernandes. Lakini pia kuna taarifa ya Robertinho, pira biriani linakuja. Watu wanajiuliza bana, mbona Simba pira lake sasa hivi alieleweki? Sasa Robertinho anasema kwamba pira biriani ni wakati wake na pira biriani linakuja. Tumalize na gazeti Majira kwenye michezo, gazeti huru la kila siku. Yanga yamshukuru Rais Samia kuwapa nguvu CAF. Karia Simba Yanga wataandika historia, anaamini hivyo. Na habari picha hapa ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma akikabidhi zawadi ya shilingi milioni 10 zilizotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa klabu ya Yanga. Anayepokea hapa ni nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Tamati ya pitio la magazeti. Endelea kusalia na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media. Ninaitwa Jacob Richard Mlai. Endelea kusalia na sisi. Asante, uwe na siku njema.